Zaidi ya asilimia 80 ya vijana wengi wa Kiafrika wakiwemo wa Tanzania wamekuwa wanatamani sana kupata fursa za kazi, masomo, mikutano na experience mbalimbali nje ya nchi, yaani ughaibuni. Lakini wengi wao wamekuwa hawana taarifa, wengi wao wamekuwa wanaogopa, na wengine wamekuwa wana fixed mindset wakidhani kwamba fursa hizi ni za watu smart sana darasani, yaani wale straight A students. Wengine wanahisi fursa hizi ni za watu matajiri, yaani waliosoma shule za magari ya njano, na wengine wanasema kwamba hapana, fursa hizi ni za watu ambao wanajua Kiingereza sana, na wengine wanasema kwamba hapana, familia zetu ziko duni, hatuwezi kupata fursa hizi za kimataifa. Je, na wewe ni mmoja wa vijana ambao bado wana fixed mindset kuhusu safari ya kwenda ughaibuni? Majina yangu naitwa Rehema Wandali. Mimi ni mwanzilishi na CEO wa Golden Star Consultants. Safari yangu ilianzia Sokoine University of Agriculture. Wanasua, nipigeni makofi basi. Today I want to share with you all my story. Nilizaliwa Kigoma, Kibondo, Tanzania. Nilisoma shule ya kata Malagarasi, nikaja kusoma chuo cha kawaida kabisa lakini kikubwa cha SUA. Na wakati niko mwaka wa pili ndipo ambapo niliweza kubadilisha mindset yangu. Wakati wenzangu wanawaza kwamba na mimi nikimaliza nikagombane na ajira za serikalini, lakini mimi niliwaza beyond borders. Can you imagine? My mindset changed from Kigoma to Morogoro and finally from Morogoro to beyond borders. Don't I deserve congratulations?
Kigoma, ahe Kigoma we.
So why am I here today? Niko mbele yako leo, wewe kijana mwenzangu ambaye bado unadhani kwamba you need money to go abroad. You need a lot of A's to go abroad. Maybe you need to have a very good family background to go abroad. I never allowed my circumstances to define my future. Sikuweza kuruhusu kwamba oh, mimi natokea Kigoma, wanaongea Kiha, they don't know English. Sikuweza kuwaza hayo yote. Au sikuweza kuwaza kwamba I am not the smartest student darasani kwetu. Lakini safari yangu ilianza kwa sababu ya imani, safari yangu ilianza kwa sababu ya courage, safari yangu ilianza kwa sababu ya confidence niliyokuwa nayo, safari yangu pia ilianza kwa sababu nilikuwa consistent kutafuta taarifa. Lakini vijana wengi sasa hivi hawatafuti hizo taarifa. Wanachukua muda wao mwingi kupoteza kwenye mitandao ya kijamii, wanapoteza kucheza games, wanaangalia Netflix mpaka asubuhi, lakini zile platforms ambazo zinatakiwa wao wa focus nazo kuangalia taarifa, yaani michongo ya ughaibuni, hata hawana muda nao. Wangapi leo? Mimi kila siku waga nagawa namba yangu ya simu kama karanga, kwa sababu najua ukikutana na mimi nitakupa mchongo wa abroad. Wa vijana ambao nawapeleka abroad, they call me Mama Ndege. Do you know why? I am Mama Ndege kwa sababu wanajua nimebeba hatima zao za kwenda wapi? Abroad. Vijana, are we together? So if today we want to live this mission kwamba nje ya Box Youth Talk 2026, we need to equip youth to lead, to compete and to thrive. Mnajua maana ya hiyo sentence, si ndio? Kwamba tuongoze, tupambane, lakini tufanyaje? Tufanikiwe. Sawa sawa jamani? Tunatakiwa tufanikiwe. Kwa hiyo inabidi tuende kimkakati. Sawa sawa jamani? Inabidi tuende kimkakati. Wako wapi watu ambao wanatupa taarifa? Ziko wapi organizations ambazo tunaweza tukawafuata? Ziko wapi sources za sisi vijana kuweza kujiequip so that we can be ready to own the future, because the future belongs to the youth. So we need to appear on the tables ili tuweze ku make decision for our own self. Kwa sababu I took one bold step miaka 9 iliyopita. Hayo maamuzi niliyoyachukua ya mimi kwenda kusoma masters, sawa sawa, yaliweza kubadilisha uchumi wangu, yakabadilisha familia yangu, yakanifanya nikafungua kampuni, nikaajiri timu ya watu wengine, na mpaka leo nasimama mbele yako sio tena kama mwanafunzi. I am not a normal person, but I am a CEO at my young age. Mbona mnipigii makofi? So I'm here to inspire you, to empower you, and to connect you to really life-changing opportunities abroad. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo usiseme tu kwamba namtamani mshikaji fulani yuko Marekani anapiga pesa. Why can't you be you? Sawa sawa, eh?
Kwamba kwa nini isiwe mimi? Kila mtu anajiulize kwamba can't I take that bold step na mimi nikaweza kufanikiwa kama ambavyo wengine walifanikiwa. So kama mimi imeweza kunitokea ambaye nilikuwa hapa Freedom Square, mheshimiwa mgeni rasmi, kona yangu ya Simbi ya mtihani nilikuwa najifichaga hapo. So kama na mimi nilikuwa hapa Freedom Square na nilikuwa nalala unit 6 pale SLT 6 room number 5. I made it from Sokoine University of Agriculture. Why not you? Hebu mgeukie jirani yako mwambie why not you? So Golden Star tunafanya nini? Kwa sababu we are the movement of transformation. I never wanted to go alone. Nikaongeza watu kwenye timu yangu na vile vile tukaongeza vijana ambao nyie you speak the same language. Kwa hiyo naomba ambassadors wetu ambao wanapatikana Sokoine University of Agriculture waje hapa mbele ili muwatambue. Ukinikosa mimi, maybe I might be busy, you can talk to our ambassador na akakuleta ofisini na tukakupa taarifa zaidi. Maono yetu ya mwaka 2026 ni yapi? Sisi kama tuna Golden Star Consultants tunafanya kazi na taasisi nyingi nje ya nchi ambazo zinatoa kazi, masomo, ufadhili wa masomo, mikutano, internship programs na fursa nyingi nje ya nchi. Na mwaka huu tuna malengo ya kurecruit wanafunzi au vijana 1500 kuweza kuzipata hizi fursa za kazi na mafunzo kazi nje ya nchi. Na kwa sasa hivi our active programs ni wale wanafunzi wote ambao wanasoma livestock agriculture. Maana yake watu tunaosoma range management, watu tunaosoma animal science, watu tunaosoma veterinary medicine, watu tunaosoma agriculture management. Vile vile tuna kiwanda cha food technology. Wale wote ambao tumesoma human nutrition, wale wote ambao tumesoma food science and technology, lakini wale wote tuliosoma family and consumer studies, this is your home. Mwambie jirani yako, Golden Star is our home. Hawa ndio vijana kweli tunataka wakalead, waka compete na waka thrive when they talk like that. Tell your neighbor, Golden Star is our home. Yeah, so for that case, natamani sasa mtu anaweza akajiuliza kwamba mbona mimi kozi yangu haijatajwa? Manake mimi sifanyeje? Si qualify. As how as I said earlier kwamba inatubidi sana tuwe karibu na vyanzo ambavyo vinaweza kutupa hizi information. Leo nakupa nafasi za kusoma. Mimi nilienda nje kwa kupitia nini? Scholarship, yani nilienda kwa njia ya masters. Sio watu wote tutaenda abroad kwa kazi, sawa sawa eh? So you see you are not mentioned on the list ya watu kwenda kufanya kazi, then take another pathway. Sawa sawa. Leo kazi wewe hauqualify, then take a conference. Mimi naenda nje ya nchi sasa hivi kuattend mikutano mbalimbali. Mikutano haikufai, then take a 6-month program, kwa sababu miezi 6 ya kuwa abroad sio sawa na miezi 6 ya kuwa Tanzania tu. Unamaliza zile likizo zako za semester break huko ndani badala ya kuja kugrab opportunities kama hizi. Jamani, tunaelewana vizuri eh? So kwa kusema hivyo, ninaomba niwakaribishe ambassadors wetu wa kutoka SUA. Tunafanya hivi kwa sababu as I said, Golden Star is a movement of transformation. Leo tunaanza kutengeneza Golden Star Transformation from Sokoine University of Agriculture. Kesho tutasogea kwenye vyuo vingine na vyuo vingine na vyuo vingine zaidi. Sisi kwetu tunasema don't be limited, be borderless. Don't be limited, be borderless. Ni kauli ambayo nilijipa mimi kama binti wakati na mimi nimeanza safari yangu ya kwenda ughaibuni. Kwa sababu niliangalia background yangu, I was coming from a family ambayo hakukuwa na financial muscle kubwa. But also, as you know, Kigoma ni watu ambao sometimes they don't take serious education issue. So I was like, how am I going to do this? Na hakuna mtu, hakuna support kubwa kutoka kwenye community ambayo ninatoka. Lakini nikasema no, I'm not supposed to allow the circumstances and my background to define my future. Kwa hiyo ile bold step ambayo nilitake on that time ndio imekuja kunifanya leo niko mbele yako. Hivyo ninakutia moyo hata wewe katika kile kitu ambacho unaona you are still fixed with that, don't solve it alone. Njoo go. Kuna watu mpaka leo hawajui ofisi zetu jamani. Wanafunzi, mnafahamu ofisi yetu iko wapi? Tunafahamu ofisi ya Golden Star iko wapi? Kuna mtu hana namba ya Mama Ndege? Mnanitaga tu huko barabarani, Mama Ndege, nani hana namba yangu mpaka leo? Haya, naomba kila mtu aandike namba yangu 0740. If you call me, tunaongea michongo ya abroad tu. Sawa sawa vijana eh? 0740 032303. 0740 03 23 03. Talk to me about anything regarding your abroad journey. Sawa sawa, eh? Lakini pia Instagram yangu ni Rehema Wandali. Pale huwa tuna posti posters nyingi na matukio mbalimbali ya fursa mbalimbali za kwenda abroad. Tupitie, wewe unatuangalia. Instagram ya kampuni Golden Star Consultants. Utakuta pale matangazo. As I said, leo huoni nafasi yako ya kazi, kesho utaona tumeposti mkutano. Hauoni mkutano, kesho tutaposti internship. Hauoni internship, kesho tutaposti short time program abroad. Take that chance. Allow yourself to grow. Go to another cycle. Jichallenge wewe mwenyewe kama kijana, ndio utakuwa una uwezo wa kulead, kucompete na kuweza kufanyeje, kuthrive. Jamani, siku hizi hatusomi tu kama zamani kwamba I want to be a doctor. No, tunasoma kimkakati. You need to study very strategically. Sawa sawa jamani, eh? At the end of the day tusije tukaishia na wewe kukucheka kwamba now you have studied much, turn your certificates to be money. Hamna watu ambao waga wanatumoki hivyo, si ndio? They are there in the community kwamba mnajifanya wasomi sana. Now turn your education into money. So tusifike mahali ambako kile tunachokisoma watu wakaje kukimisvalue. Education is valuable. Kwa ili kuwaonyesha jamii kwamba education is valuable, inatufungulia milango ya ndani ya nchi na hata milango ya nje ya nchi. Sawa sawa jamani, eh? Wangapi today they want to try international door for the education? How many are ready today? Hongereni sana. Kwa hiyo ambassadors, naomba tuje haraka sana. Yeah, so kwa Sokoine University of Agriculture tumeanzisha movement. Na movement yetu ni kuweza kuwa empower vijana kwa kuwapa taarifa sahihi kwamba hizi taarifa za kwenda nje ya nchi wazipate wapi. Inasikitisha sana, mlikuwa mnamuuliza maswali immigration officer ambayo they are very rhetorical. Kama mtu angekuwa ana follow sana hizi taarifa, yalikuwa sio maswali ya kumsumbua afisa wa watu. Hadi nilikuwa namwambia mwenzangu pale, nasema hakika vijana hawana information. Kwa hiyo mjitahidi kukaa karibu na sisi ili kuweza kupata hizi information. Mpaka leo mtu anasema sijui napata wapi passport. Mpaka leo mtu anasema sijui cheti changu cha kuzaliwa kiko wapi. I told you, sio mpaka umalize shule ndio uanze kuwaza passport yako au uanze kuwaza nitafute leseni ya udereva. I started this journey nilikuwa mwaka wangapi? Mwaka wa pili. Na ofisa ametupa code. Kama mlisikia code ya afisa alisema hivi, mna advantage sana ya kuanza hizi safari mkiwa bado mko wapi? Vyuoni. Kwa sababu hata mkija immigration hamuulizwi maswali mengi kwa sababu mna introduction ya kutoka wapi? Chuo. Lakini kuna watu wanasubiri hadi amalize chuo 2020 aje kuanza kuapply baada ya miaka 10. Watakuuliza miaka 10 yote ulikuwa unafanya nini? Kwa hiyo watakuona unataka uende kwenda nje ya nchi kufanya vitu visivyofaa. Sawa sawa jamani. So this is our team from Sokoine University of Agriculture, na kwenye stage ambayo imenifanya mimi kuwa best student na ilinitoa hapa mpaka kunipeleka nje ya nchi, kwa mamlaka niliyopewa na Golden Star Consultants, ninawatambulisha hawa officially kuwa ambassadors wetu, na wameshika vyeti vyao, lakini vile vile wameshavaa t-shirt zetu. Kwa hiyo wanafunzi wote wa SUA, lakini wa vyuo vingine ambao mnakuwa karibu na hawa, tafadhalini tunaomba you don't get us directly, you can reach out to them. Wana namba zao za simu, mnaweza mkawasiliana nao na wakawaleta ofisini kwetu. Sitaweza kuwatambulisha wote kwa pamoja, but tumewekwisha kuwa approve. Na kipekee naomba niwashukuru timu yangu Golden Star Consultants wakiongozwa na meneja wetu Mr. Zephaniah na watu wengine wote, na waandaaji wa event hii yani Mr. Sami ambaye ni CEO na founder wa Ufaulu Project kwa kuweza kutupa nafasi hii. Na pia sikuweza kuja peke yangu, partners ambao nafanya nao kazi wa nje ya nchi waliweza kutuma salamu, na salamu hizo wameweza kuzirecord katika video, na nitaomba basi tuweze kuplay muweze kuwasikia.